Yes, kuelekea mchezo miwili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, timu zote zitaanzia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo limetoka tamko kwa mashabiki ambao wanazisapoti timu pinzani bila kuwa wazalendo. Jemedari Saidi anasema Waziri Ndumbaro amewajia juu washamba wote ambao wanakuwa na tabia za kike kike kuelekea robo fainali za CAF Champions League ambapo Simba atacheza na Ahly tarehe 29 Machi 2024 na Young Africans watacheza na Mamelodi Sundowns tarehe 30 ya Machi 2024. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo amewaonyesha mashabiki wa shamba na amewaonya vikali wanaoshangiliaga timu ngeni na pengine kuvaa hata jezi za timu ngeni. Binafsi siwapendi hawa washamba wa mpira wa miguu kushangilia timu ngeni kiasi cha kuvaa na jezi zao. Waziri yeye akatoka na panga kabisa. Sasa mwambie na mwenzako ya kwamba akija amevalia jezi ya Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa Young Africans, basi ataishia getini na akileta fujo atawekwa lock up kwanza, atulie mpaka mechi itakapomalizika. Lakini pia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ahly, ukija umevalia jezi ya Ahly ambao ni Waarabu, basi hautaingia na wala hutaruhusiwa kupita getini mpaka pale utakapovaa kivinginevyo. Unaruhusiwa kuvaa jezi ya Simba Sports Club, unaruhusiwa kuvaa jezi ya Young Africans, unaruhusiwa kuvaa jezi ya hizo timu mbili kwenye michezo yote miwili, iwe ni wa Yanga au ni wa Simba. Lakini pia unaruhusiwa kuvaa jezi ya timu nyingine tofauti na timu ambazo watakuwa wanacheza nazo kwa siku hiyo. Jezi ya Mamelodi Sundowns na Ahly, ukivaa hiyo jezi sahau kuingia kucheki huo mpira kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Imetoka kauli ya mheshimiwa na hiyo imekuwa amri, hakuna ukifanya hivyo basi nenda kajaribu, utakachokutana nacho utarudi kutuhadisia. Mwambie na mwenzio ili taarifa aweze kuipata, aweze kufuata kile ambacho serikali imeelekeza kuhusu hili sakata. Je, nini maoni yako kuhusu kauli hii ya mheshimiwa? Je, ina athari au ina positive?